Hii ndio nini?
Blaza, hiyo ndo nilionayo. Kama nilivyokuelekeza, nilivyokuwa kwenye mitikasi, maafande walinitimba, wakawa wamenikimbiza, mzigo ukawa umedondoka.
Hivi upo serious na hii kazi? Dogo, unaleta utani na jobu yangu mimi eti?
Hapana blaza, nipo serious, walinikimbiza.
Kama uko serious, ni mara ngapi nimekuambia uwe makini? Yaani afu dogo, sikia nikwambie saa.
Ndio blaza, nakusikia blaza.
Mimi nipo serious na kazi zangu. Sasa wewe kuniletea mimi gonjera za kwamba eti mafando ameunga na wewe, after the end unanigibu kudala. Kizembe zembe tu. Nakupa masaa mawili.
Ndio.
Dogo, misula mavi. Misula Mavi.
Mavi.
Misula mavi dogo. Mimi nitakulamba wewe mchumba tu.
Ndio.
Hiyo pesa naomba nione hapa sasa hivi. Masaa mangapi?
Sawa, mawili mawili.
Mangapi?
Hilo limeisha.
Chapu chapu chapu.
Blaza za asubuhi.
Hiyo salamu yako inasaidia nini? Mimi sio damu yako, sina ndugu na wewe.
Lakini ndugu yangu, bado naamini kuwa mimi nilitoka na mtu wako.
Hivi kwa nini wewe sio mwelewa bado unaendelea kuniita ndugu yako? Yaani nikwambie Gizu, nakuchukia kuliko. Yaani sikupendi. Na hapo una bahati tu kwa sababu unaishi kwa mtu mwingine. Lakini haya mazingira sitaki kabisa kukuona.
Basi sawa, nimekuelewa Makaranga. Lakini wewe unavyonifikiria, mimi sikufanya hivyo kabisa hata kidogo ndugu yangu. Mimi nakuomba tu, hebu jaribu kukunjua moyo. Jaribu hata kwenda kumuuliza mhusika mwenyewe.
Siwezi kuendelea kusikiliza ngonjera zako na nimekataa usiendelee kuniita ndugu yako mimi. Na usichokijua, mzee lazima hizi taarifa azijue.
Hasa mzee anahusikanaje tena na
Lazima azijue.
Nancy? Samahani. Nahitaji kukuuliza swali.
Niulize.
Wewe na Makaranga mna mahusiano gani?
Mimi na Makaranga mbona tuna mahusiano yoyote?
Na mwanangu kukuuliza hivi, narudia mara ya mwisho. Nancy, wewe na Makaranga mna mahusiano gani?
Mimi na Makaranga hatuna mahusiano yoyote. Alafu kwa nini umeniuliza hivyo?
Unakumbuka jana kipindi natoka hapa maskani kwako? Nilirudi ghetto hivi. Nilimkuta blaza kachukia sana. Nikamuuliza tatizo ni nini? Ananiangalia, ananipandisha, ananishusha, kanikasirikia kinoma. Sasa nikajiuliza labda nimemkosea sehemu gani? Kaanza kunifokea, kaanza kunikaripia, yani kanipa shiti zote, yani kila aina ya shiti, yani kila aina ya tusi unayojua wewe. Na kibaya kabisa alichofikia, yani mpaka mimi mwenyewe yani nilijisikia vibaya. Alifikia mpaka hatua kuniambia nitoke getoni kwake. Tafasiri yake kanifukuza.
Amekufukuza?
Ndio kanifukuza. Namshukuru Mwenyezi Mungu alijitokeza jirani yetu, na vile vile ndiye aliyenipatia msaada wa kunihifadhi. Sasa nimekuja hapa kwa sala moja tu.
Halo dogo. Naam, nakusikia. Unasema anko amefariki? Sawa sawa, nakuja dogo, nakuja.
Sikia nikwambie kachaa, au sio?
Nakusikia blaza.
Nahitaji mimi na wewe ukaribu wetu naomba uishie hapa.
Mimi nimekuja mazima unigei kama vipi kibunde changu mimi nipite hivi.
Sikia blaza. Yaani unavyoniona hapa sawa blaza. Mimi ni binadamu. Nimepatwa na matatizo blaza. Sio kwamba mimi sipendi kukupatia mzigo wako. Hapa tu nilipo nimetoka kupigiwa simu hapa, nimepatwa na msiba nyumbani.
Msiba?
Ndiyo blaza, nimepatwa msiba.
Nani kafariki?
Nimefiwa na mzazi wangu wa pekee aliyekuwa amebaki, mjomba wangu.
Anko wako amefariki?
Ndiyo amefariki.
Okay, kachaa ina noma. Mimi mwenyewe naelewa nini ile. Mavumbini alafu ile tunarudi mavumbini kilo safi, au sio?
Ndio.
Kwa sababu Jesus mwenyewe nini msalabani kilo safi akatupigania wanaye. Mimi nimekubali nini fresh, ila nikirudi uzingatie basi mazingatio, au sio?
Hilo halina shida blaza, mimi nitakupatia mzigo wako.
Bless.
Tena nilikuwa nakuja kwako. Hivi Makalanga, unataka nini kwenye maisha yangu?
Nancy, kwani hujui kama mimi nakupenda?
Makalanga, mimi sikupendi, sikutaki.
Nancy, usiseme hivyo mama yangu. Sawa, maamuzi ya mtu yaheshimiwe, lakini unapozungumza jaribu kufikiria, ungelikuwa ni upande wako ungejisikiaje? Unajua nauma kuachwa. Mimi nakupenda sana Nancy.
Makalanga, kama nilivyokuambia, sikutaki na usinifuatilie. Naomba tusijuane, yaani sikutaki, sikupendi.
Nancy, acha basi nisikilize basi mwenzio.
We Mariam.
Be dada.
Shika hela hii hapa, kaniletee majani ya chai na uwahi, ndani ya dakika moja tu umefika hapa.
Sawa dada. Shikamoo kaka.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Unaenda wapi?
Nimetuma majani ya chai.
Wai.
Sawa kaka.
Karibu kaka.
Asante. Umemwambia wai lakini huyo?
Ndiyo, nimemwambia wahi. Yaani dakika moja tu amefika hapa.
Mimi nimepita hapa niwasalimie.
Sawa.
Mimi naenda kwenye mitikasi yangu, si unajua tena.
Haya.
Kwa hiyo mimi nishawaona.
Basi sawa.
Fresh.
We Gizu. Bwana timulia vumbi.
Sasa brother, samahani upepo unazingua kinoma. Nilikuwa naomba unipishe basi nimalizie kufanya usafi hapa.
Hiyo samahani kwa nini ukuisema kabla hujaanza kufagia? Ulikuwa unioni kama nimekaa hapa?
Basi blaza, siwe kelele, basi naomba samahani unipishe niendelee kidogo.
Acha dharau. Oa dogo. Oa. Mbona kwa sio muelewa?
Lakini blaza, nimekuomba samahani hutaki kunipisha. Sasa mimi nifanye nini sasa?
Ila dogo, dogo.